Imeelezwa kuwa Tanzania ina uhaba mkubwa wa wataalamu wa kufanya upasuaji kwa watu wenye makovu na majeraha makubwa yaliyotokana na ajali za moto na za barabarani, licha ya kuwepo kwa uhitaji mkubwa wa upasuaji huo miongoni mwa wanajamii. Kwa kulitambua hilo, hospitali ya Aga Khan Tanzania kwa kushirikiana na hospitali ya taifa ya Muhimbili wanatarajia kufanya upasuaji bure kwa Watanzania wenye makovu hayo. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo, muuguzi mkuu wa hospitali ya Aga Khan Tanzania Lucy Wai amesema kuwa makovu hayo yametajwa kusababisha ulemavu wa kudumu na kuwanyima nafasi ya kuchangia kikamilifu katika shughuli za kiuchumi, hivyo kubaki kuwa tegemezi.
Kwa awamu hii ya nne tunategemea kuanza kesho kuwaskrini wakina mama na watoto ili tupate wale ambao wanahitaji hizi huduma, na huduma zote hizi zitakuwa ni bure, na tutafanya hapa Dar es Salaam, tutafanya mikoani Mwanza, Mbeya, Dodoma, Iringa, huko sehemu zote. Tunaomba sana watu wote wenye shida kama hizo, walioungua na moto, waliopata majanga mbalimbali, labda kwa ajili ya kunyanyasika au kwa bahati mbaya, wajitokeze kwenye hivyo vituo vya Dar es Salaam na huko mikoani ili waweze kupata hizo huduma. Watakaopatikana kwa siku hizo watakuja kuitwa tena kwa awamu nyingine kukutana na madaktari bingwa ili waweze kuelekezwa ni jinsi gani ya kuendelea na hizo huduma, na huduma hizi zote zinatolewa bure.
Akizungumzia juu ya kufunguliwa kwa kambi ya uchunguzi kwa wenye makovu makubwa yaliyopelekea ulemavu itakayofanyika tarehe 27 Oktoba mwaka huu, daktari bingwa wa upasuaji kutoka hospitali ya taifa Muhimbili Dr. Edwin Mrema amewataka wenye makovu kujitokeza kwa wingi kufanyiwa uchunguzi kubaini aina ya upasuaji anayostahili kufanyiwa ili kurekebisha viungo vyao.
Na wagonjwa tunategemea kuanza kuwachambua au kuwa screening tarehe 27 Jumamosi hii inayokuja kesho kutwa, na hii itafanyika Aga Khan Hospital. Wagonjwa wengi ambao tunawaona ni wagonjwa ambao wamepata majeraha mbalimbali, kuanzia majeraha ya barabarani, walipata majeraha ya moto na aina nyingine ya ulemavu wote ambao wamezaliwa nao ambao unaleta shida kwenye ufanyaji kazi, labda kwenye kiungo kimojawapo, mguu, mkono, vidole, usoni. Kwa hiyo sisi tunachojaribu kufanya ni kujaribu kumpatia second chance huyu mgonjwa ya kuweza kumrudisha kwenye jamii na kuweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Miaka 2 tangu kuanza kutumika kwa teknolojia hiyo hapa nchini, watu 102 wamenufaika, ambapo kwa mwaka 2018 mikoa 10 itafikiwa ikiwa ni pamoja na Iringa, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Tabora, Tanga, Shinyanga, Morogoro, Bukoba, Bunda mkoani Mara na jijini Dar es Salaam. Kutoka jijini Dar es Salaam, Stanley Burushi.